Je, Madevu, wewe umeoa?
Eh.
Mimi sijaolewa, okay? Lakini ni sawa kwa wanandoa ambao wametoka kufunga ndoa kanisani, wakatoka hapo kanisani alafu wakaenda reception ukumbini, alafu wanatoka ukumbini wanaenda wapi? Honeymoon. Je, ni sawa au si sawa?
Haya.
Wewe ulienda honeymoon
Mimi nilienda kabisa. Nilienda ni siku nyingi, ni siku nyingi, ni siku nyingi nimesahau zamani.
mwaka gani? Zamani lini?
Zamani sana, ni siku nyingi, miaka mingi sana imepita.
Zamani ni 1000 ABC, BC, before Christ.
Zamani, unajua zamani inategemeana na mtu. Kuna mtoto yuko darasa la 5 anakuambia, yani zamani mimi nilikuwa nakimbia na yuko la 5. Wakati watu wanacheka. Mimi nikisema zamani, mzee Kiando atasema hiyo ndio zamani sasa. Yes. Kwa hiyo tu yeye niseme zamani. Mimi nilienda. Ngoja kwanza, wewe unaunga mkono ni sawa au sio sawa? Mimi nijue pa kukaa.
Mimi sio sawa kwa sababu ya,
Ehe.
unajua guys, inawezekana mtu hajawahi kushika milioni 20 lakini akashika siku ya harusi. Mnajua hilo? Kwenye maandalizi ya harusi. Ukweli sio kweli?
Kweli.
Yaani mtu hajawahi kushika hata milioni 10, lakini vile yale maandalizi, sijui ukumbi, mapambo, sijui nini, mtu anashika 10 million. Mtu anakuambia budget milioni 40. Kamati inakaa, wazazi wanakaa, marafiki wanakaa, wanaanza kuhangaika kutafuta milioni ngapi? 40. Alafu sio kwamba anazishika mkononi, zinaenda kwa nani? Vendors. Mapambo milioni 10, mtu wa makeup milioni 5, keki milioni 8, zina ngazi 7. Bado hapo hapo mwanandoa huyo huyo au kijana huyo au baba huyo proli hajawahi hata kupanda Range Rover, lakini siku ya harusi anafanyaje? Anapanda. Alafu akishapanda ni masaa 7, akishamaliza inafanyaje? Inaenda. Na anaichukua Range Rover, anachukua V8, anachukua Defender, anaiwekea mafuta 500,000, 600,000, mafuta, gari ambayo sio yake, anaitumia, anaenda. Kwani shida ni nini? Mkafunga ndoa and then you guys go home. Shida iko wapi?